Mambo kaka.
Poa, za kwenu?
Poa.
Pole kwa majukumu.
Asante.
Nakuta yeye.
Karibu.
Uko unaangalia. Mzungu toleo la mwisho mmeona?
Mara hii. Yaani ukashaanza wa kwangu wa kwangu.
Nenda.
Wewe tusubiri hapo, unaweza ukakuta bahati ya mtu mwingine.
Wa kwangu.
Bro, samahani kama nitakuwa nimekukosea. Ila nafasi yako tayari kashapatikana mtu mwingine. Unajua umechelewa kidogo.
Wewe kama nani unaongea hivyo?
Bana, mimi ni cameraman, huyu jamaa ni director. Huyu ndio director ambaye anamiliki hii kambi. Kwa hiyo, yani mimi sina muda mwingi sana wa kuongea. Na picha nyingi ambazo ulizokuwa unatuma, ulikuwa unatuma kwenye simu yangu. Kwa hiyo kuna mtu tayari kashacheza sini zako kama mbili hivi. Kwa hiyo mimi yani siwezi kuongea sana bro.
Sasa mwanangu, mimi nyumbani nishaga tayari mwanangu. Kuna maana hata hakuna siri za kupita pita mshikaji wangu.
Mwanangu, hata hizo za kupita hakuna, yani siwezi kuongopea mshikaji wangu. Hii movie haina sini za kupita pita, yani sini nyingi za ndani hivyo yani. Wewe mchukulie begi mdogo.
Nako. Vinyi mnaelewa? Mnaelewa? Mbona anarudi watoto wake?
Wewe mwanangu, inabidi nenda, ila movie itakapopatikana nyingine, si ndio mimi nitakupigia simu. So unajua hizi kazi za watu bro, hatuwezi kuforce sana. Kazi za watu, watu wametia hela bro.
Basi fresh, mimi nimekuelewa.
Ila pia samahani kama nitakuwa nimekuuzi.
Hamna noma, nishakuelewa.
Mwanangu nenda, si unajua. Nauli si ipo fresh?
Nauli ipo fresh.
Na manager nikuungie nini, si unajua?
Haya no.
Baridi.
Mzungu anaondoka. Ndio nini sasa hivi? Mbaya hao. Roho. Ndio mambo gani kaka wapi?
Sasa mbona hajakaa?
Yaani roho yangu imefurugika, nimepata mfadhaiko mimi jamani. Afu hata namba sikia, ona sasa. Twende kule dukani.
Wewe acha umalaya. Uende wapi?
Wewe unaelewa?
Sasa naelewa nini? Mimi tu, yani tunaona hivi hivi tu hatuelewi.
Ah, niache malaya.
Wewe shauri yako sasa, subiri viongozi wa kuone. Haikuwa riziki yako mama. Handsome yule na yeye.
Nimempenda mwenzio.
Ndio basi tena.
Anaondoka.
Ah, roho mbaya hivi. Ndio kwanza kafika. Hata salamu bado.
Hata namba tujachukua.
Na unataka namba?
Ndio. Mzungu pole la mwisho. Atakuja mwingine.
Yaani kisha kuwaka. Pole. Ndo kashaondoka.
Kwa hiyo mimi sijaelewa, ndo kaondoka moja kwa moja ama?
Tukamuulize yule nani
Utaanzia wapi? Na wamerudi mbio mbio, mimi naogopa kama nini.
Wamekunja sura zao sasa.
Sikiliza, vipi mbona naona shamla shamla nyingi inakuwaje?
Oe mwanangu, nikwambie kitu director. Mimi kuna mchongo hapa nimeutengeneza. Kwa sababu amekuja jamaa fulani hapa, ameingia kambini sio muda mrefu. Kipindi huko. Oe mchizi sijui albino, sijui Marekani, sijui yani jamaa eleweke Mnyamwezi ana udevu fulani hivi una rangi zake, si unajua?
Sawa.
Alikuwa vibaya. Sijui kama wanisoma. Mimi nikamtengeneza director mchongo mshikaji White Doro. Si unajua? Nikamwambia mwanangu wewe kuwa director chapo, jamaa akubali watu, kamtengeneza mazingira, tukamwambia we nitakiwa utoweke hapa uondoke. Ikipatikana story nyingine tutakupigia. Mwamba wewe hakuna hata simu za kupita sijui, nikamwambia mwanangu hakuna hizi kazi za watu baba. Mwamba sikasepa.
Sema nini? Hiyo fresh, mimi na wewe tutaendelea kufanya kazi.
Chisi akaondoka mwanangu. Ila mademo wote leo wangepigika wote.
Mwanangu umecheza. Wacha nikwambie.
Nafikiri kazi zinavyoendelea kuonekana, si tutaendelea kufanya kazi. Wewe bwana, umetengeneza kitu cha msingi, sema nini? Ah, yule mtoto mwanangu.
Kaka, mambo.
Poa, ni aje? Poa. Njoo basi.
Yaani Jamila, kwenye hii story nakuona kabisa unafaa kuwa main character kwenye hii story. Samahani, naomba usimame mara moja. Geuka. Tena. Okay, basi kaa chini, kaa chini.
Samani kaka, kwani kwenye hii kambi we nani?
Kwenye hii kambi mimi ndo kila kitu. Mimi ndo natunga story, naandika zile pointi zote mnazoongea, mnazoactia zile. Mimi ndo naandika. Yaani kiufupi mimi ndo script writer. Yaani bila mimi hakuna kingine yani ndani.
Oi, vipi?
Fresh.
Niambie, umempa script zake?
Bado tampatia baadaye.
Kwa nini?
Tampa baadaye.
Jamila.
Be,
Jamila, kwanza umepata ujumbe wangu?
ujumbe gani?
Okay. Hajakwambia script write.
Hajaniambia kitu.
Iko hivi. Kwenye hii filamu sisi tumekupendekeza wewe uje kucheza main character. Na maana tumekaa na uongozi wote, uongozi wa juu mpaka wa chini. Ila mimi hapa ndio nimekupendekeza wewe uje kucheza main character kwa sababu hii
Kwa hiyo
nahitaji kuwa nawe kimahusiano ya kimapenzi.
sawa basi, baadaye.
Sawa. Sawa.
Sema unajua nini director?
Niambie.
Unajua si hapa vyoo vyetu ni wazifa mkubwa sana mwanangu. Unapomzungumzia cameraman sehemu kama hizi kambini ni mtu mbadi. Director pia ni mtu mbadi.
Sana.
Kwa hiyo sisi tunalingia vyoo vyetu, yani wanyamwezi afu wanyama sana. Unajua tangu tuingie hapa kambini mimi na wewe sasa tushakuwa kama ndugu eh. Sitaki tugombane wala sitaki tukorofishane kwa kitu chochote kile. Nataka tupige kazi mpaka iishe vizuri. Ushaelewa?
Sawa.
Unajua kuna pisi hapa zinaingia kali sana. Kwa hiyo sasa hebu tujaribu kuwekeana mipaka tujue. Unajua mimi ni mtu fulani mwazi, mimi nishazielewa kuna pisi kama ngapi, nishazielewa, nishazisoma. Yaani siko hapa, si unajua. Kwa hiyo nataka nikuchane mwanangu. Tusiingiliane kwenye mipaka. Zangu zibaki zangu, zako zako. Sijui unasemaje kuhusu hilo?
Sikia nikwambie. Kiukweli kweli pisi zipo za kusaza au vipi? Lakini mpaka sasa hivi mimi sina pisi yoyote yani. Lakini pia we tufanye kazi mwanangu, maisha mengine yaendelee. Haya mapenzi yanatokea tu. Ushanielewa? Haya mapenzi yanatokea tu. Kwa hiyo kama inatokea, umeelewa, we chukua uende utulie, fresh.
Hii sa kazi bila kupiga. Unajua mimi siwezi kupiga kazi hizi bila kupiga. Mwanangu mimi nimezoea nikipiga kazi lazima nipige. Kinyamwezi, si unajua?
Wazi bwana.
Eh, amini. Sema nini nikwambie? Mimi mtu wa kupenda sana mwanangu. Alafu mimi waga nikipenda nalia na kamera yenyewe naweza nikapasua. Alafu nikapata kesi. Si unajua? Sema issue moja nataka nikupange mwanangu.
Sawa.
Demo yote ambayo nitakayempenda mimi yani. Alafu msanii yote akija kumuingilia, yani ajifanya kwamba anamtongoza sijui nini. Yaani wewe mwamba mwenyewe anampiga picha nyeusi na demu nampiga picha nyeusi, kazi na haribu. Mimi nakuchana naye kama director. Kwa hiyo wapange wasanii. Hiyo nakuchana.
Sasa wewe unataka uharibu kazi au unataka ufanye kazi nzuri na producer elewe. Sikiliza bana, utakapopiga vivuli, utakapopiga picha vivuli, sijui unaweka rangi black, inakuwa so issue kwa sababu utapeleka picha mbaya. Ushanifahamu bwana. Na producer mwenyewe tu hata tuelewa. Ameweka mapesa yake kibao humo mzee. Sijui umenielewa. Sasa huu mchongo tutakuwa tunauharibu man. Wewe tufanye kazi. Hapa hakuna mtu aliyekuja na mwanamke. Hao wanawake wamekuja wametukuta fresh tunaamsha nazo. So wametukuta hapa. Mimi si nilikuwa mimi na wewe tu hapa mzee. Amekuja ukishaona bwana mimi nimependa ile fresh tu. Kuna minya. Minya babu, mambo mengine. Hapo mambo mengine tutakuwa tunaongea tu. Pesa yangu ile pale mtu asiguse fresh.
Unajua mwanangu ni kuchana kitu, yaani unajua kila mtu ana tabia zake. Mimi sio siwezi kushuti bila kupiga demu. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani ukakabili kama hivi hapo piskali zinapita. Ubaya huo bwana. Pisi zikija. Mimi lazima nikamate na nikikosa kupata piskali, mwanangu shoti azielewe. Shoti like hivi imepinda bro. Uloto hakuna mani, si unajua? Kwa hiyo tuzingatiane. Ndio maana mimi nimekupa kupanga kabisa.
Unavyokomaa. Haina noma fresh. Sasa kuna mchongo hapa nataka nidili nao.
Maneno.